Huwa tunadamka sana asubuhi, alfajiri sana kwenda Vingunguti na kwenda kufuatilia mzigo. Tukifika Vingunguti tunachukua, tunawahi kufika hapa jikoni na tunaanza kuyaandaa. Maana maandalizi yake ya kongoro inahitaji maandalizi mazuri, uandae vyombo vizuri na maji yawepo. Unaanza kusafisha kwanza makongoro vizuri, unakata, na unapoyaandaa lazima uandae na viungo vyake. Unaweza ukaweka karoti, pia ukaweka hata nyanya lile zima zima bila kulikata. Na anapoiva makongoro na vile viungo vinakuwa tayari vimeshaiva. Tunachemsha labda masaa 2, inategemea na makongoro, maana kuna ng'ombe wa kisasa na ng'ombe wa kienyeji. Ng'ombe wa kisasa yule anachukua lisali moja, ng'ombe wa kienyeji hawa anachukua hata nusu saa. Wateja naowapata ni wateja mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, na wanapokuja huwa wanachagua. Kuna mwingine anahitaji kwato, mwingine anahitaji goti. Kwa hiyo ndio maana huwa tunachemsha, alafu baadaye tunatoa tunaweka katika sahani, ili mteja anapokuja, unapomkaribisha, anakuwa anaona na anachagua kongoro anahitaji. Kongoro tunauza shilingi 2500 ikiwa na ndizi zake labda mbili au moja. Unaweza ukauziwa 3500 au 3000. Supu ya kongoro kwanza inakutia afya na inatia nguvu kwa wafanya mazoezi kama sisi. Kama mimi mwenyewe ni mpenzi sana wa kunywa supu ya kongoro. Ninapochemsha lazima nianze kuonja. Mimi ni mpishi, lazima nianze kuonja supu na nikala kongoro kabisa. Na siku zote huwa mlaji wa kongoro anakuwa na nguvu, anakuwa shupavu. Mimi nawashauri wa Tanzania tutumie sana vyakula vya asili, hasa na hii supu ya kongoro. Nadhani kwa sisi watoto wa kiume huwa inatia nguvu na nyingine na zaidi. Spidi yake inakuwa ni nzuri zaidi hata unapofanya mazoezi.
Napenda kula kongoro, ni supu ambayo nzuri sana. Yaani hata kama umetupia vyombo vyako asubuhi, ukila kongoro inatoa hangover yote. Kwa kweli supu ya kongoro ni nzuri sana. Kwanza inaleta afya tofauti na supu zingine. Tena kongoro lenyewe inabidi liwe bomba, unalinyonya kama hivi yani. Wakutei gudi ya ng'ombe kwa chigogo nkuulika supu nzuri sana ya kongoro.
Kwanza usiku uhitaji kula chakula kigumu sana, utakuwa kula chakula kilaini kama hivi supu kongoro, unaenda kulala kubadilisha mawazo ya kesho, unaanzaje asubuhi nyingine. Kwanza kongoro ni nzuri, inakufanya jointi zako zinakaa fresh yani. Yaani ukipiga kongoro hapo ukajikuta ni mtu wa mazoezi kama zina kufanya mazoezi kwa mazoezi. Hii ni nzuri sana. Kwa kiaya ni mwaya. Inaitwa omugurugwente yani.